Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kombe ndio hilo linakabidhiwa, kombe la ushindi. Haikuwa kazi rahisi kuwa mabingwa. Safari ilikuwa ndefu sana, ilianza hatua ya kuchujana, ikaja hatua ya kila aina, hatimaye wamefanikiwa kuwa mabingwa. Hii sio jambo rahisi, hili sio jambo dogo, ni jambo la kumbukizi kubwa sana kwenye maisha ya timu ya Madenge. Kama ambavyo unavyoona wakienda kupata picha pamoja na viongozi, picha pamoja na naibu waziri mwenye dhamana. Kwake Mwana FA si jambo la kumshangaza, maana yake aliwahi kuwa msanii na amesha kupigia show zenye namna hii. Kwa hiyo huwa anafahamu taratibu unakuwaje ikifika kwenye hatua kama hii. Mwana FA. Tutamsema FA kaka. FA pale huko tutakuwa Mwana FA nani anaenda kuongea naye kaka? Vitu vinatakiwa viishi pasina shaka, watakuja kuhadisiwa vizazi ambavyo vinakuja mbeleni huko kwamba bwana, mimi nilicheza fainali mwaka 2024, mwaka 2023 kumradhi. Kama unavyoona inapigwa picha ya pamoja ikiwa ni kumbukumbu, picha ambayo itaenda kuishi siku zote, miaka yote na kila kitu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Afu ilikuwa ni finali nzuri kwa sababu kama nilivyosema jana, wapinzani lazima muheshimu mpinzani, si unajua zile. Alafu Kibangu kilichowaponza ni maneno, sawa. Kibangu ameongea sana na nyinyi wote mlikopo kwenye press toka majuzi.
Waambie.
Huu mpira sio maneno, sawa. Hapa kufanya kazi. Walisema na mpira wao unaitwa power play. Sisi tukaambia tuna mpira unaitwa ball makash. Ni pasi moja mbili kwa mama. Moja utatoa, tunakola wametoa mbili. Wanakocha wao wanaitwa Sijui Gamundo na Robertinho. Si aina hiyo. Si kocha tukitoka kule atuambia sikiliza.
Hatuna gamundo wala vifundo.
Paka umeitwa Madenge, ujue yani umeaminiwa. Madenge sio mchezo bro. Kwa sababu gani nakwambia Madenge sio mchezo? Madenge anayecheza ndo usiseme, anaingia ndo balaa.
Ndo balaa.
Yaani si unajua zile. Kwa ndo hivyo. Alafu sisi tumevunja rekodi zetu wenyewe. Yeah. Rekodi ya kwanza tumechukua kombe mara mbili mfululizo ndani ya miaka miwili tu. Rekodi ya pili tumevunja tena rekodi yetu hiyo hiyo ambayo hatujawahi kufungwa sisi.
Hata mara moja tunasuluhisha.
Safari hii tumevunja rekodi ya kutopiga penati. Sisi tumeshinda ndani, hatujaenda penati. Kwa Kibangu kuna neno niliwaambia Kibangu take care, msiweze maneno. Walisema wameshonesha suti, wanaenda nazo kwa Mama Samia. Sasa kule Kibangu makanisa mengi Kimara, zile suti zenu nende nazo kanisani, sawa.
Nenda nazo kanisani.
Kombe mimi mtalikuta maskani Madenge, sawa. Njoeni mando, njoeni Kibangu ndugu zangu mshiriki.
Pengine mbali na kutoa ubingwa mpaka sasa hivi ni nafasi gani, chance gani umezipata mpaka sasa hivi? Je, simu zinaita za vilabu vikubwa?
Simu zinaita sana tu vilabu vikubwa vingi. Sema na yani muona bosi wetu, subiri nikupe siri ya bosi wetu. Bosi wetu ana opportunity kubwa sana nje ya nchi. Sawa. Kama mwaka jana kuna mchezaji anaitwa Ima, kaenda Kazakhstan, sawa. Mwaka huu kati ya mwezi wa 11 inshallah mwezi wa 12 mimi naweza nikaenda sehemu moja kunaitwa Georgia. Marekani kuna sehemu kunaitwa Georgia. Sawa. Yupo Maele kapata timu kaenda Green Warrior. Yuko Anderson Chawaka. Sawa, kapata timu kaenda Green Warrior. Yuko Sele Bwenzi. Yeah. Kaenda TMA, yuko Saidi huyo hapa.
Yupo Deo, KMC.
Uhamiaje. Yeah. Yuko Deo KMC. Kwa hiyo hapa ni taasisi.
Wengi wengi.
Yani Madenge ukicheza hapa ni hapa unajiuza. Hili ni soko.
Umefunga goli la fainali.
Yeah.
Nataka nifahamu, wanasema hapa mlikopata timu, mpata timu.
Yeah.
Wanasema lakini changamoto kwenye timu mnakuwa mkai kwa sababu mshazoea kucheza ndondo.
Nisikilize blaza, hapo hapo nakujibu, sawa. Mimi kama binadamu, sawa. Mimi siwezi kukaa sehemu ambayo siwezi kupata riski. Yaani sawa, yani mimi mpira kazi yangu na wewe hapo uandishi kazi yako. Sawa, mtu ambaye hajui uandishi aje kuingilia wewe kuhusu uandishi. Na mimi ndo mpira. Mimi blaza huwezi kunipa hela yangu kwa wakati nikashindwa kukaa kambini. Sio kweli, hamna kitu kama hicho. Mimi nacheza mpira nipate hela. Kuna matuzo fulani wanapata wenzetu huko Ulaya, sisi paka kuyafikia ujue paka upambane sana. Sisi hichi kidogo chetu tunachopata ndo tunakipenda. Kwa hiyo mimi huwezi kuniweka kwenye timu kama sipati hela, sipati na kuwa sina maana. Mimi nyumbani riski mantasha, mimi nyumbani watu wananitegemea, mtaani watu wananitegemea, watu wananiangalia. Kwa hiyo mimi nacheza mpira Kuna vitu nimeviepuka vingi mpaka nimeingia kwenye mpira. Kwa hiyo lazima mpira wangu nijivunie na mpira wangu.
Unajisikiaje leo kucheza mechi inaonekana kwenye TV? Maana bila shaka Tanzania nzima walikuwa wanakutazama na umefunga na goli.
Najisikia furaha sana kwa sababu watu wengi wanaangalia, wanaona majumbani, watu mbalimbali wanaotufahamu vijana wao, asasa mama zetu. Kama mimi mpira umeisha, mamangu anipigia simu, alikuwa anaangalia. Yaani hiyo ni kitu ambacho nimejivunia sana. Kwa sababu mamangu wakati mimi naanza kucheza alikuwa amini kama mimi nacheza mpira. Yaani alikuwa amini kabisa, nilikuwa nagombana naye. Ananiambia acha mpira, nenda shule, nenda chuo. Mpaka siku akaja kuambiwa ndo akaamini. Na leo mamangu kaja kanipigia simu kaniambia nimeona. Na nimefurahi, hicho ndo kitu ambacho nimefurahi, hiyo ndo moment yangu katika maisha. Nimefurahi katika mpira wangu.
Shukrani. Lako na dedicate kwa nani?
Goli langu na dedicate kwa watu wote wa Madenge ambao wametupambania mpaka tumefika hapa.
Okay.
Oh, sawa.
No.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.